Okay, kwenye in short tunasema ni kwamba kwenye kufanya tendo la ndoa tunasema huwa kuna maandalizi kamili, sawa? Kiufupi tunasema ni kwamba ukiwa na mwenzi wako ambao mmeriziana, mnapendana kabisa, kwenye ufanyaji wa tendo la ndoa tunasema ni kwamba kuna kuandaana, na kwenye ile hatua ya kuandaana huwa mwili wa binadamu au wa kiumbe, hasa sisi binadamu tunasema ni kwamba kuna maandalizi ya mwili huwa yanafanyika. Kwa mfano, kwa mwanamke huwa kuna majimaji maalum huwa yanatokaga, yako kama tunaita mucus yenye asili ya kuteleza. Yale ndiyo yanayopelekea hata wewe ukiwa unakutana na mwenzi wako usije ukapata michubuko. Lengo kubwa ni kwamba la watu wanatumia, tunasema ni kwamba mate kama kilainishi katika kufanya mapenzi ni kuepuka mwenzi wake mtu asije akapata michubuko, sawa? Lakini ukimwandaa vizuri mwenzi wako, kuna majimaji maalum mwanamke atakuwa anayatoa. Sasa yale majimaji yenye asili kama ya utelezi utelezi ndio huwa yanapelekea ni kwamba michubuko isiwepo baadaye. Kwa hiyo kama michubuko ile ikishakuwa imeondoka kutokana na hali umeandaliwa vizuri, haina haja ya kutumia mate. Na kuna wengine huwa wanatumia mafuta. Ukifanya tendo la ndoa vizuri na mwenzi wako au mkiwa mnaandana vizuri, haina haja ya kutumia mafuta wala haina haja ya kutumia mate. Mara nyingi kwa wanaotumia mate au mafuta tunasema ni wale ambao yani unakuwa haukumwandaa mwenzako, kama unambaka na haitakiwi, mwenzako atakuwa haisi raha. Kwa sababu kwenye kufanya tendo la ndoa tunasema watu mnatakiwa muandaane na wote nafsi zenu pamoja na utayari wenu kiakili, fikra zinatakiwa ziwe pale. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vikuwa viko pale, ni rahisi sana hata mwenzako kurespondi na hayo majimaji kuyatoa baadaye, haina haja ya kutumia mafuta wala haina haja ya kutumia mate. Isipokuwa tu kuna wengine tunasema ni kwamba wakiwa wanajiandaa au wanataka kufanya tendo la ndoa, huwa kuna watu asili ya sehemu zao za asili zinakuwa ni kavu. Hawa inategemea kama kuna wengine wana matatizo ya kimagonjwa, sawa, au wana mapungufu ya baadhi ya vichocheo, inapelekea sehemu za asili zinakuwa kavu. Mtu kama huyu akiwa anapata hii hali, hata akiandaliwa anakuwa yale majimaji ya kulainisha sehemu za asili hazitoki, basi anatakiwa afike kwenye vituo vya afya. Akishafika kwenye vituo vya afya atakutana na wataalamu wa afya wengine, watamshauri, watamfanyia utafiti, zeni watajua nini kifanyike. Kwa hiyo kutumia mate sio kitu kizuri sana kama unajiamini katika kufanya tendo la ndoa. Na kwa wale wasiojua zaidi, ni vizuri wafike kwa wataalamu wa afya, watawashauri vizuri nini na nini kinatakiwa kifanyike. Mwisho wa siku tutaepuka kutumia mate au kunyonyana kama mtu kusababisha kilaini. Mafuta ya nazi au mafuta yoyote yale, hii ni nafikiri ni baada ya utandawazi tu kwa sasa hivi kutokea kwenye tendo. Tukifanya tendo la ndoa au kwenye maandalizi, sidhani kama kuna content hata haya mate tunayotumia kwenye kufanya tendo la ndoa. Hamna kitu kinachosema ni kwamba tunatakiwa tutumie mate, sawa, au tunatakiwa kutumia mafuta. Ndio maana nikasema asili ya vitu hivyo vinatumika hasa sana na sisi ambao tunakuwa hatujiamini kwanza tunapokutana na wenzetu. Kwa hiyo mtu it means kuna mwingine akimpata mwenzi wake yuko tu ana haraka haraka zake, anataka afanye lile tendo afu baadaye haondoke, ambao mwenzake bado mkavu. Kwa hiyo kama unajiamini mwenzako yuko vizuri na wewe pia uko vizuri kwenye kuandaana, haina haja ya kutumia mafuta yeyote yale, haina haja ya kutumia mate. Isipokuwa tu tunasema ni kwamba kuna baadhi ambao kuna watu wana matatizo labda ya muda mrefu ya kiafya, wanaweza wakawa wanafanya tendo la ndoa, baadaye wakashauriwa kuna baadhi ya mafuta maalum watumie kwa ajili ya kuepuka michubuko ili wasije wakapata magonjwa fulani kutoka kwa mtu mmoja mpaka kwa mwingine. Lakini kwa sisi ambao tuna afya zetu zimekamilika, cha kwanza unatakiwa ujiamini, na watu wengi sana huwa hatujiamini katika kufanya au kukutana na mwenzi wako. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio unakuja baadaye sasa kutokujiamini kwako, unasema ni kwamba nikikutana mwenzangu anakuwa anapata maumivu au anakuwa hajisikii raha, ndio unaanza sasa kuplani au kufikiria kuhusu kubeba mafuta au kutumia mate. Lakini kama unajiamini, nadhani hivyo vitu hautabeba na utamwandaa mwenzako vizuri kabisa, na wote mtakuwa mna enjoy katika kufanya lile tendo.
Onekana kwa wingi zaidi. Chanzo ni nini?
Athari huwa zipo, na kingine pia hata ukilinganisha maisha ya watu wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani watu walikuwa wako kwenye mahusiano, unaweza kushangaa labda mimi nina mwenzangu.
Lakini tuna uaminifu wa watu wawili. Sasa hivi unaweza ukakuta labda mtu mmoja ana wapenzi zaidi ya watatu au wanne. Umeshaona? Kwa hiyo kukutana na watu zaidi ya watatu au wanne, alafu kila mmoja labda maybe unahusisha labda na kukutana naye, ni rahisi sana kupata maambukizi ya bakteria, sawa? Kwa hiyo zamani ilikuwa haionekani kutokana na kuna mwingine hata sasa hivi anatumia mate lakini hapati maambukizi. Kwa nini? Inategemea kwanza na afya yako, kinga za mwili zikoje. Lakini kuna wengine wana oral hygiene nzuri, mtu anasafisha kinywa vizuri na vitu vingine viko sawa, na mtu mwingine anaweza akampa bakteria mwenzake, lakini kutokana na kinga za mwili ziko juu asipate madhara yeyote. Lakini wengine pia wanapata, sawa, kama tunavyosema labda maybe matumizi ya tumbako kupitiliza, mtu anaweza akapata saratani ya koo, lakini kuna wengine wanatumia hawapati saratani ya koo. Lakini pia sasa hivi tunasema ni kwamba utandawazi umesaidia kuja kugundua vitu vingi sana. Sio kama zamani watu walikuwa wapotezi maisha, isipokuwa walikuwa wajui sababu ni nini. Sasa hivi kutokana na sayansi na teknolojia imeendelea, watu wanafanya tafiti, ndio maana tunakuja kujua tukifanya kitu hiki kinasababisha kitu hiki. Kwa zamani pia watu walikuwa wanapoteza maisha, lakini chanzo hakijulikani kutokana sayansi na teknolojia ilikuwa haijakuwa. Lakini kwa sasa hivi tuko kwenye level ya juu katika swala la sayansi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.